Anza wengi sana na pengine wengine wameishia njiani, wengine wakadisco, wengine wakaondoka duniani, lakini nyie Mungu amewalinda, mmeweza kufika mwisho. Na mbele yenu najua kuna mitihani mpaka umefika dakika hii, naamini umepambana sana, na naamini kwamba mitihani yenu ya mwisho mtaifanya kwa bidii zaidi, kwa sababu tunawahitaji. Kama mnavyojua, huwa system zinajiproduce na kuna kufanya replacement. Kwa hiyo watu wanakufa, watu wana retire, lakini tunahitaji watu watakao chukua nafasi baadaye. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtajiandaa vizuri, siku UDOM ikikutaka upatikane, na sio kwamba tuanze kutafuta kwa tochi, ila tuwaone tena. Na najua mtafanya bidii kama mnavyofanya bidii kwenye ulimwengu huu mwingine, kwenye ulimwengu wa shule itakuwa zaidi. Na mwezi wa 7 mtakuwa na mitihani, najua mtajitahidi mfanye vizuri zaidi, maana hili taifa linawahitaji. Lakini cha msingi ni kwamba nyie ni mawakili wa UDOM popote mtakapokuwa. Nyie ni mawakili wetu. Chuo cha UDOM ni chuo cha kwenu cha kwanza kwenda kwa ajili ya degree zenu za kwanza kabisa, na UDOM ni alma mater kwenu nyie, na mkimaliza hapa tunaamini kwamba mtakakokwenda mtapeleka jina zuri kama mawakili wa kweli mnaotoka Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo kikubwa kuliko vyote East Africa na Middle East. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba nyie mtatuwakilisha vizuri sana mtakakokuwa. Tunaomba kwamba popote utakapokuwa mwana UDOM usitutie aibu. Peleka jina zuri la UDOM popote utakapokuwa. Lakini pia nakumbuka PFA wetu anaitwa Professor Winnie Esther Anderson, ana P's tatu. P's tatu. P ya kwanza ni prayers. Nimewashangaa na nimefurahi kwamba mmefungua hafla yenu hii kwa sala. Kwanza maombi, mtegemee Mungu popote utakapokuwa, hutapungukiwa na chochote. Mtangulize Mungu katika kila unachofanya kama nyie mlivyofanya. Na ninaamini kwa vyovyote vile hata kwenye masomo yako unamtanguliza Mungu kwanza. Kwa hiyo hiyo ni P ya kwanza. P ya pili ni professionalism. Professionalism. Professionalism manake unafanya kazi kwa bidii, kwa akili zako zote, kwa kujituma bila kusukumwa. Hata katika kusoma kwako hakuna ambaye anatakiwa kusukume. Usome mwenyewe, upange ratiba zako, usome kwa bidii, ujue kabisa kwamba una wazazi wamekutuma chuo kikuu, wengine wametoka familia ambazo yeye ndio wa kwanza kufika chuo kikuu, na wazazi wanakutegemea sana kwamba mtoto wetu yuko chuo kikuu. Kwa hiyo usipoteze nafasi yako ya kufika chuo kikuu, na umshukuru Mungu kwamba amekuruhusu umesoma mpaka kufika ngazi ya chuo kikuu. Kwa hiyo hiyo ni P ya pili, professionalism, Fanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa maarifa na akili zako zote. Na pia nyie tunawategemea, mtakuwa walimu, mtakuwa viongozi kesho. Kujali maisha ya watu wengine. Hakikisha kwamba katika maisha yako hakuna kitu ambacho wewe unazungusha watu. Kama kuna huduma unatakiwa utoe leo, hakikisha unatoa leo, sio unasema kesho, kesho, kesho. Tulikuwa na Profesa Mubofu, alifariki 2018 Disemba. Yeye alikuwa anasema kila faili linalokuja mezani kwako ni maisha ya mtu. Kwa hiyo tunajua nyie ni viongozi wa kesho, nyie ni walimu wa kesho, nyie ndio mnaotegemewa kuandaa kizazi kijacho. Na mtakuwa ofisini, mtakuwa maafisa elimu, mtakuwa kina nani, lakini hakikisha kwamba unaonyesha professionalism yako na kwamba hata kila faili itakayofika mezani kwako unalifanyia kazi na usingoje kesho. Pia tatu ni productivity. Productivity kwa maana kwamba unatumia muda mfupi iwezekanavyo, lakini kuzalisha zaidi. Kuwa sensitive na muda. Hakuna resource yoyote ambayo utaifananisha na muda. Mambo mengine unaweza ukareverse ukafanya kesho, lakini muda huwezi ukaurudisha nyuma. Muda ukishapita umepita. Yaani kama kuna kitu ilitakiwa kufanya saa 2 hapa hukufanya, muda umepita. Tarehe ya leo ni tarehe 4 mwezi wa 6 2023. Hii tarehe hutaiona tena mpaka mwakani tena, itakuwa ni mwaka mwingine. Na muda usiuchezee, kwa maana kwamba ni wa thamani mno. Hata umekaa chuo kikuu una miaka 3 tu ambayo utakaa pale chuoni, na ukimaliza utaondoka. Kwa hiyo hakikisha ule muda ambao Mungu amekupa unautumia kwa maarifa, unautumia effectively. Unasoma kwa bidii, una attend darasani, unafanya assignments zote, unafanya tests zote, hudaiwi, una sababu ya kuja kusapu, una sababu ya kufanya carryover. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba unautumia muda wako vizuri sana unapokuwa hapa kwetu. Huko mwendako kote, na kama nilivyosema, ninaomba sana mkajitahidi kuwa mawakili wazuri wa Chuo Kikuu cha UDOM. Leo mmenifurahisha kwa kiwango ambacho sikuweza kutegemea, na mmenishangaza kwamba mnaweza mkaandaa vitu kama hivi. It is my first time. Sijawahi kuattend sherehe yoyote. Kwa jinsi mlivyoandaa kwa maarifa makubwa na mmepamba vizuri, nawapongeza sana. Huko mwendako najua kwamba elimu uliyoipata UDOM ni tone moja tu kwenye bahari. Yaani miaka yote uliokaa UDOM, miaka 3, elimu uliyoipata ni tone moja tu kwenye bahari. Na kwa maana hiyo namaanisha mkimaliza hapa ni muhimu kwenu kujiendeleza. Usiridhike na degree moja, bado una nafasi, bado kuna vyuo vingi tu nje ya nchi ambavyo unaweza ukasoma master degrees, na tungependa mrudi UDOM. Mkirudi wote hamna shida, sisi tutafurahi. Na mkirudi kwenye PhD pia tunawahitaji, kwa sababu taifa hili najua bado linawahitaji Nyie ndio nguvu kazi ya kesho, na nyie ndio tunawategemea muweze kuandaa kizazi kijacho na nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo nawasisitiza kwamba elimu mliyopata ni ndogo mno, ni tone moja tu. Najua mtajiendeleza, mtakuja kwenye master degree na mtasoma PhD. Mimi nitawapa hata links mbalimbali ambazo mnaweza mka-apply kwa ajili ya masomo yenu baada ya kumaliza hapa. Nimesikia hapa nimesema kwamba mnapungukiwa pesa na mnapata changamoto ya pesa, lakini kwa mara ya kwanza nimeona wenzenu miaka yote wanaandaa sherehe hizi na viongozi wenu wanatufuata ofisini, huwa tunachangia. Safari hii hakuna aliyenifuata. Halo, safari hii hakuna aliyenifuata. Na walimu wako department yetu kuna watu ambao wako very committed. Mkiwaletea form watajaza, watachangia kile ambacho kinapungua kwenu. Kwa hiyo nawatakia kwamba viongozi wenu waje ofisini, walete form, watu wako tayari kuchangia. Siku zote tumekuwa tukichangia, na kwa maana hiyo nasema kwamba mimi hapa leo na hapa 50,000, nitawaongeza 50,000 na mlete hiyo fomu mpitishe kwa wengine wachangie.
Dakika. Asante studio. Nimesikia Njaro TV wanarusha live hapo, ndio maana hata kidogo mkono na nionekane. Kwa hiyo usisahau kulike na kucomment kwa Njaro TV. Muda huu tazama sasa tukio yale ya nyuma, unafungua YouTube unaandika Njaro TV, unaona matukio yote yaliyofanyika hapo nyuma.